Haya wapenzi, haya ndio maneno ambayo Mama Mobeto ambaye aliweza kuongea katika hivi karibuni, alikuwa na interview na Classic FM Tanzania. Ameweza kuongea katika Instagram page yake kwamba akisema kwamba sio kila mtu anayekutegea sikio siku hizi au kunyosha mkono wake kukusaidia anafanya hivyo kwa kumaanisha. Wengine hufanya hivyo kwa minajili ya kutaka kujua hali yako ili wakucheke pembeni, wakuseme na kukupiga majungu. Hivyo hivyo katika hii interview yake aliweza kuongea saa katika video.
Unadhani ni vizuri mimi kuja kutaja mwanangu kwenye akaunti yake na ana pesa ngapi? Hapana, sio vizuri.
Ndio.
Haya, namba mbili, unadhani Hamisa anaweza akasaini mkataba chini ya milioni 30 50?
Hapana.
Sasa unadhani akaunti yake ina milioni ngapi?
Nyingi.
Roughly.
Alafu gari shilingi ngapi?
Ah, yeah.
Labda Hamisa ndo tumtaje tajiri mtarajiwa.
Kweli kabisa.
Sio mimi kaninunulia ile Alphard nitaka mimi ni gari ya maisha yangu, kwa sababu najua nitawapakia mna wajukuu zangu, mimi na watoto wa ndugu zangu na watoto nawalea huko mayatima, kila Disemba wanakuja nyumbani, kwa wanakuwa wengi. Nikitaka nikuwatoa niwapeleke beach, niwapeleke sehemu ya kula na wajaze huko kwenye Alphard yangu.
Mama, Alphard ndio gari ya hela, gari ya familia.
Kama ningetaka gari yoyote angeninunulia mtoto wanangu.
Ile inaitwa nyumba.
Nyumba.
Ile gari inaitwa nyumba.
Mashallah.
Sasa katika wewe unafikiriaje? Maana mama huyu ameweza kumtetea mwanae kwa kutokana na maneno ambayo mama yake Diamond wanayoyapiga kwenye Instagram ama kuongea katika interview ambazo unazoenda. Wameweza kumsema sana kwamba ni mwanamke ambaye huwa anaenda kutokana na pesa, na pale mtu anapompatia mkono pia anaona kama vile ni sehemu ya kushika. Lakini mama yake ameweza kumtetea na kusema kwamba Mobeto, Hamisa Mobeto, kwamba ana vyake, na ukitaka kuangalia katika kaunti yake ya pesa ana mamilioni, na hivi karibuni atakuwa ni bilionea ambaye anaitarajiwa. Sasa wewe unaonaje? Maanake wengi ambao wanakufuata, ambao wanakuongelelea, wengi wanakuwa labda hawakutakii mema, lakini mama yako siku zote anakuwa anakuombea mema na kukutakia katika kila la heri. Haya shoga zangu, hebu niambieni hapo chini, wewe unaonaje?